Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwangu mimi tuko wasanii wengi sana, ndio maana hata walikuwa wanapost nini, ina maana kubwa sana tu.
Yeah. Wasanii ambao waliotangaza kwamba wamejitoa kuhusiana na hizi tunzo katika kategori mbalimbali, lakini wapo ambao waliingia katika kategori ambazo sio zao, wengine machipukizi ambao wapo katika huu muziki muda mrefu sana, lakini kwa LODYMUSIC amekaa mahali sahihi kabisa kuelekea usiku wa tunzo, na upo tayari kwa matokeo yote ambayo yatatokea usiku leo?
Niko tayari kwa matokeo, ndio maana nimekuja. Ningeangalia kwa sababu inaonyeshwa kwenye TV, ningeangalia hata nyumbani, lakini niko tayari, niko tayari kabisa.
That's true. Mtaa yote umekukubali kwamba leo LODYMUSIC huenda bwana akafanya watu wawe na furaha bwana mtaani.
Sijapita sasa kwa mitaani huko, kwa sijajua kama ananikubali au nini. Mimi nilichokifanya tu nimepost Instagram na share na watu ambao wa karibu, labda WhatsApp nini, wamefanya kila ambacho walitakiwa kufanya, kwa sababu kwa wanatumia hata screenshot nini. Kwa hiyo mimi nikasema hata tusiseme kwamba sasa hivi kwamba sijui Mungu au sijui nini, hata sasa hivi Mungu hahusiki, yani mida hii. Kwa hiyo sisi tusubiri tu watu hapo ndani itakuwaje, kama tutapata sawa, tukikosa itatupa sisi nguvu zaidi ya kwenda kufanya kazi nzuri huko nyumbani.
Nafikiri kitu gani kiboresho kuhusiana na tuzo ambazo zitakazofuata hapo?
Kwa kweli mimi ndo kwanza mara yangu ya kwanza ni kuingia kwenye hizi tuzo. Kwa hiyo nilivyoingia hivi, nitakachokiona ndani nikitoka ndo nitajua kitu gani kiboreshwe, kitu gani kisiboreshwe. Lakini kabla hatujaingia mimi nimeona kila kitu kimeenda fresh. Wametupa taarifa za mapema tu, watu tunapeana taarifa. Tumeingia kwenye magroups za hizi mambo ya tuzo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hapa nje siwezi kusema kitu gani eti kiboreshwe, kitu gani kiondolewe, sijui nini, mpaka niingie ndani niangalie vizuri vitu ambavyo viko ndani.
Asante sana.
Asante sana.
LODYMUSIC, kuna taratibu zozote ambazo zimetokea baada ya Harmonize kudai kwamba anataka kufanya kazi na wewe?
Harmonize hajawahi kusema anataka kufanya kazi na mimi. Harmonize hajawahi.
Kwenye kipindi anafanya ile press conference pale, wakati anataka kufanya ile show yake ya Tabata, ulikuwepo, ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa pale na akasema kwamba anataka kufanya kazi na wewe.
Hakusema iko kitu. Mimi na nukuu, Harmonize alisema kwamba katika watu waliotoka mwaka jana na wanafanya vizuri mwaka huu, mimi ni msanii wake pendwa ama bora. Hakusema kwamba anataka kufanya kazi na mimi, kwa sababu angesema iko kitu, mimi nadhani hata mimi mwenyewe ningekiweka wazi tayari, kwa sababu mpaka mida hii tungekuwa tayari tushafanya kazi. Kwa hiyo bado haja, tunaongea mimi na Harmonize, tunaongea kwenye hizi issue za muziki hizi. Yule ni msanii mwenzangu, kwa hiyo lazima niongee naye, na mimi nafanya vizuri kama alivyosema. Kwa hiyo tunaongea, ikifika wakati wa kusema kwamba nimeshafanya naye kazi, mimi ni mtu ambaye watu washaongeaga sana kwamba nachelewa kutoa hit nini, lakini hapa karibuni nimetoa hit mbili hapa na zinapendwa nini. Kwa hiyo kama itafika hatua mimi kutoa nyimbo naye itajulikana tu. Mimi ni mtu ambaye nina miemko sana na kazi zangu yani, kwa hiyo lazima nitapost. Yeah.
Kuna collab.
Umekuwa na upepo sana wa kusifiwa na wasanii ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Diamondplatnums kipindi anafanya interview alisema wewe ni kati ya wasanii ambao mmetoboa bila promotion kubwa wala bila kiki.
Yeah.
Hii hapa inakupa kichwa au inakuumiza na inakufanya ufikiri jinsi gani ambavyo unaweza ukarudi kwenye game?
Kwenye issue za kusifiwa na wasanii, nimeshasifiwa sana na wasanii. Kwa hiyo hata sasa hivi nikisikia msanii ananisifia siwezi kupata kichwa, kwa sababu nishaambiwa sana hivyo vitu. Lakini mimi ni kitu kilichofanya wao wanisifie ni mziki mzuri. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya mziki mzuri. Sitoangalia kwamba, kwa sababu sio kila mtu anaongea kwa nia nzuri. Sisemi kama anasema kwa nia mbaya, lakini kila mtu ana jambo lake la moyoni ambalo analo. Kwa hiyo mtu anaweza akasema hivi, kumbe sisi ni binadamu bwana. Kwa hiyo tuendelee kufanya muziki mzuri. Yani mimi naomba niendelee, yani watu wa Tanzania wanisikilize zaidi. Na vitu vingi sana. Na vitu vingi. Hata nilipokuwa naanza game mwanzoni mwanzoni watu wengi walikuwa wananiponda nini, lakini watu wameangalia nyimbo yangu hii nimetoa sasa hivi mwanzo mwisho haina Kiswahili. Haina Kiswahili, ni kitu kigumu sana kwa msanii ukifanya, na unaona hata Tanzania wanafanya wasanii wachache sana. Kwa hiyo tuendelee kufanya muziki mzuri. Watu wamenipendea kwenye muziki mzuri, kwa hiyo lazima niendelee kufanya muziki mzuri tu.
LODYMUSIC bado anasoma eh?
Yeah, mimi nasoma.
Inakupa changamoto gani kwenye masomo na totals pale unapokuwa class?
Yaani labda ungeuliza swali la nanipa changamoto gani kwenye masomo na muziki. Mimi totos wapo tangu hata sijatoboa yani, wapo. Sio kama najisifia, watoto wapo, watoto wanataka hela tu.
Ushakuwa star baba.
Watoto wanataka hela.
Aha.
Kuna watu sio mastaa wana hela.
Watu sio mastaa, watu hawahojiwi, watu hawapo kwenye, yani sio ma celebrities, lakini wana vibunda vyao na watoto wanawafuata vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ni mipangilio yangu tu ya chuo. Mimi nina mipangilio mizuri sana chuoni na mambo ya muziki. Ndio maana mpaka leo tunaendelea. Yeah.
Mitandao ya kijamii inaonekana una ukaribu na Lina, watu wanahusisha kwamba labda tunaweza mkawa mnatoka kimapenzi au ukaribu wa kawaida.
Upcoming artist
Yaani mimi kwanza ndo nimekuja kushangaa hilo swali hapa kwa sababu labda kama kuna screenshot zimevuja labda sijajua kwa nini watu wanasema hivyo. Na ukaribu na Lina, Lina ni msanii mwenzangu. Kwa nini watu waseme na ukaribu na labda Zcute ni watu ambao labda hata na comment kwenye page yangu nini. Lina hata comment kwenye page yangu, kwa nini watu wanawaza vitu kama hivyo? Yule ni msanii mwenzangu, lazima tuwe tuna ukaribu. Huwezi jua labda anataka kufanya kazi na mimi au mimi nataka kufanya kazi na yeye. Lazima tuwe tuna ukaribu, lakini hakuna ukaribu wowote kwenye mambo ya sijui labda ma relationship nini. Hamna. Kama jambo litakuwa heri tutalizungumza, lakini jambo bado halijawa heri. Na mimi sijatia sound.
Labda watu bado hujamtambulisha unayetoka naye, wanahisi labda ulikuwa na mahusiano na Lina, labda pengine wewe na wazo
Sitoki na mtu, sitoki na mtu. Sitoki na mtu.
Upcoming artist wengi sana wamekuwa wakilalamika, hususan kama vile Marioo naye alishawahi kusema kwamba mabrother wao ambao wako tayari kwenye game na majina makubwa wanafanya sana kiki kiasi kwamba inasababisha upcoming artist wanakosa ile airtime.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ili swala wewe linakuaffect vipi au unalizungumziaje kwa ujumla?
Mimi niende tu kwamba yani kama mtu yuko pale kwa ajili ya kukusupport atakusupport. Kama mtu yuko pale kwa ajili ya kutokusupport hatakusupport. Yani mimi hata kama ni unaona mimi ni upcoming, mtu anaweza akachukulia kwamba hakuna watu ambao wananipiga vita, lakini wapo wengi tu. Sasa ukishafahamu kama mtu huyo yupo, haiwezi kukuumiza kichwa kwa sababu tumeshapigwa vita kabla hatujawa hapa tulipofikia. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu. Tulipofikia hapa ni pazuri. Mtu akinipiga vita ni sawa, akini appreciate sawa. Ndio maana unakuta hata watu wakishow appreciation huwaga hata mwenyewe niko kipaumbele, nakuwa kipaumbele kuwajibu, labda kurepost labda kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo mimi nawashukuru kila mtu ananikubali, namshukuru. Asiyenikubali tutafanyaje sasa? Hajakukubali, kwa hiyo hauwezi kulazimisha.
Asante sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
mahusiano na Lina, labda pengine wewe na wazo.
Sitoki na mtu, sitoki na mtu. Sitoki na mtu.
Upcoming artist wengi sana wamekuwa wakilalamika, hususan kama vile Marioo naye alishawahi kusema kwamba mabrother wao ambao wako tayari kwenye game na majina makubwa wanafanya sana kiki kiasi kwamba inasababisha upcoming artist wanakosa ile airtime.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ili swala wewe linakuaffect vipi au unalizungumziaje kwa ujumla?
Mimi niende tu kwamba yani kama mtu yuko pale kwa ajili ya kukusupport atakusupport. Kama mtu yuko pale kwa ajili ya kutokusupport hatakusupport.